Halikuwa jambo la kawaida au kama ilivyozoeleka katika ufalme wa kabumbu hapa nchini, timu kupanda daraja na kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Hii imewahi kutokea mara moja tu katika historia ya kandanda hapa nchini. Mwaka 1986 Tukuyu Stars Banyampala ilipanda daraja na kuchukua ubingwa huo. Waswahili wanasema dhahabu ni nzuri lakini hupatikana mbali. Mwaka 2015 ilinilazimu kusafiri hadi jijini Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kwa lengo la kuifahamu vizuri historia ya Tukuyu Stars. Katika safari hiyo, nilibahatika kufanya mahojiano maalum na aliyeanzisha timu hiyo, marehemu Lamnel Patel Kaka. Hebu tujikumbushe sehemu ya mahojiano hayo nilipozungumza naye enzi za uhai wake.
1982 nilikuwa stendi ya Tukuyu na pembeni walikuwa nacheza watoto kwenye uwanja wa CCM. Sasa mimi nimesema ngoja niangalie mpira kidogo. Nimeona watoto walikuwa wanacheza mpira bila uniform, hamna viatu, walikuwa wanacheza hivyo hivyo. Nimeeleza mke yangu Jasumati Patel kwamba kwa nini hatuanzishi timu moja katika wilaya yetu? Na mama yangu, mke yangu amesema sawa, tuone. Basi hapo ndio nimeanza kwenda uwanjani, tumenunulia jezi, viatu, tumeanza kucheza na kuchagua chezaji. Timu inaitwa, imeanzishwa na timu ya Limbe Leaf, jina la Limbe Leaf toka Malawi. Mke yangu amesema hapana, mimi sitaki Limbe Leaf, mimi nataka Tukuyu Stars. Na tumetafuta wachezaji toka RTC, NMC, nani ilikuwa ndio hapa tumeanza kutafuta wachezaji safi safi, na ndio tumeunda timu ya Tukuyu Stars daraja la tatu. Alafu daraja la pili ndio tumeanza kutafuta toka wachezaji wa daraja la kwanza. Wakati inachezwa mechi hapa Mbeya, ilikuwa Reli, ilikuwa RTC na timu mingi mingi, Pamba, sijui nani. Basi ndio mimi ndio mwenyewe na kocha yetu alikuwa Athmani Juma. Sasa chezaji, nilisema kocha yangu kwamba chezaji lazima awe na pumzi, stamina mpaka mwisho wacheze. Sio unacheza nusu alafu pumzi hamna, unafungua. Ndio tumeanza kuweka kambi hapa Mbeya, na tulikuwa na panda milima Uyole toka chini mpaka juu, asubuhi na jioni, asubuhi. Ndio pumzi ilikuwa mingi sana na stamina.
Tukuyu ilianza kujulikana zaidi mwaka 1985 ilipopanda daraja kucheza ligi daraja la kwanza Tanzania bara, ambayo kwa sasa ni ligi kuu.
Ilikuwa inaweza FAT. Jina sio Tanzania Association of Football hapana. Wakati ile ilikuwa inaita FAT, FAT. Ndio imekuja simu haraka sana Alhamisi jioni kupanda daraja la kwanza, na mechi ilipangwa Shinyanga. Umeona? Basi Makame Rashid amesema bana, kuja hapa Mbeya na chezaji haraka sana, unatakiwa kwenda Shinyanga. Sema mzee, Jumatatu tutafika vipi hapa kutoka hapa kwenda Shinyanga? Gari hatuna, basi hatuna. Basi Jumaa ndio jioni tumefika Mbeya. Saa 3 usiku imekuja gari lori ton 7. Ton 7 lori ile ya maji, unajua Isuzu ya maji ton 7. Sasa mimi naeleza Makame, bana huyo driver alikuwa anafanya kazi nyingine. Sasa tutafanya nini? Nasema bana wewe endelea, endelea tu, nenda. Tumefika Chunya, driver anasema bana mimi nalala. Basi mimi nasema basi lete nipewe funguo mimi. Ndio nimeendesha gari ile usiku kucha. Tumefika Tabora. Maana wakati ile barabara ilikuwa corrugation.
Tumefika Tabora, spring ya mbele yote imekwisha. Tumeunga unga springi saa 6 usiku Jumapili tumefika. Jumamosi saa 6 usiku tumefika Shinyanga. Basi Shinyanga tumekaa Jumapili, Jumatatu tumecheza mechi. Na wakati ile hata mkuu wa sijui alikuwa nani pale, sijui. Tumecheza mechi na tumepanda daraja.
Karabi Mrisho, Aston Pardon, Jimmy Mored. Hayo ni baadhi tu ya majina yaliyotamba mwanzoni mwa ufalme wa Tukuyu Stars.
Wakati timu imeanza, kama anaanza cheza mechi ya Jumamosi, kama tuko hapa Mbeya, tunamuita kocha. Tunamuita kocha Athmani Juma, mimi na mke yangu tunakaa tunapanga timu. Kama kesho tunataka timu kama hii. Maana wakati ile hata Blue Band ilikuwa nauza senti 50, unampa kocha anapanga yele hata kama hachezi. Lakini mimi nilikuwa namuita kocha Athmani Juma, na yeye alikuwa anakuja anakubali, sema timu hiyo hiyo hamna tabu. Tulikuwa naingia uwanjani ushindi, uwanjani ushindi.
Timu mlikuwa mnapanga wewe na mkeo, alafu kocha alikuwa analazimika kufuata maelekezo. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Sio lazimika. Sio lazimika. Tulikuwa namuita kocha maana tunajua sisi timu ndio mwenyewe tunagharamia, umeelewa bwana? Ajili ya Blue Band moja ubadilishe chezaji alafu tufungwe, ilikuwa sio safi. Ndio wakati ile ndio hivyo tunamuita kocha kwa hiari, hatulazimishi, na tunakaa naye. Maana mimi ndio fadhili, hela ilikuwa natoka kwangu mfukoni. Naona chungu. Kama nawachia kocha peke yake atapanga timu ovyo, tunafungwa, basi mimi hela yangu inakwenda bure. Fadhali tupange timu vizuri, tushinde. Ndio ilikuwa hii. Sio kuonga onga Blue Band moja.
Katika soka zamani vitendo vya ushirikina vilikuwa vikitawala, hususan Simba wakicheza, Yanga wakicheza, kuna njiwa wanarushwa nini nini. Kwenu Tukuyu Stars hali ilikuwaje? Mlikuwa mna wataalamu wenu wa mambo ya ufundi?
Sisi alikuwa hamna. Hakuna. Tunaomba Mungu tu kila wakati tunaingia uwanjani, chezaji tunakuwa naye, tunaomba Mungu. Maana safari moja Yanga alikuja na jiwa yake. Alirusha, haikuruka, imeanguka. Watu wamesema Yanga imekufa tayari. Na goli ilifungwa na Chundu, iliingia kona, ingia moja kwa moja ndani ya goli. Basi ndio hiyo ushindi tulipata Chundu.
Kaka aliiongoza Tukuyu Stars kwa kutumia vyanzo vyake vya mapato akishirikiana na serikali ya mkoa wa Mbeya chini ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa wakati huo, marehemu Makame Rashidi.
Wachezaji wanataka mapato. Kama unapata uwanjani, unaona wachezaji kwamba bana, leo umeshinda percent yako hii, draw percent yako hii, umeshindwa yako hii. Lazima wachezaji wajue hera inatokea vipi, na hata wao kama wanapata hera yao wanafurahi. Unajua, mimi nilikuwa namuita chezaji, twende tuchukue hera. Nilikuwa nakwenda na captain, tunachukua hera tunaweka mbele ya chezaji, sema bana, hii hera yenu, hii hera ya klabu. Ndio tulikuwa naendelea hivyo.
Wakati wa Tukuyu Stars wapinzani wao wakubwa sana walikuwa ni timu zipi?
Ilikuwa Yanga Simba. Maana ndio marefa alikuwa anasaidia sana Yanga Simba kufunga funga. Ndio kazi yao ilikuwepo. Mimi najua yote. Lakini siri ni siri basi tu. Wakati ile kocha, hata kocha ndio tulikuwa na vizia sana kocha, tulikuwa nafungia kweli kocha asitoke toke nje.
Kwa hiyo kipindi hicho rushwa za wachezaji, kuongoaongoa wachezaji wako na wafadhili wenzio ambao mlikuwa mkifadhili timu, wakifadhili tofauti tofauti, ulikuwa unakabiliana nao vipi?
Tulikwenda Shinyanga. Huyo Godwin Aswile na Aston Pardon walikuja RTC Rukwa, RTC Rukwa wakati ile. Wamekuja, tumepata habari kwamba usiku walikuwa na kunywa bia na viongozi wa Star. Siku ya pili nimeeleza kocha, bana, hawa wachezaji wawili weka benchi. Na tuliweka benchi, tulishinda.
Umeona? Kama walisema kwamba hao wachezaji wamekunywa bia, wamepewa na wale. Naweza kuachia goli. Sasa sisi tumetoka Mbeya kwenda mpaka Shinyanga, alafu bia mbili tu, ile 200 200, bia mbili 400, uache mechi. Nasema weka benchi. Tumeshinda.
Kipi kilichopelekea Tukuyu Stars ikasambaratika na hatimaye kushuka daraja na sasa haipo kabisa?
Timu ya Tukuyu Star ilikuwa mpaka kiongozi mimi ilikuwa 86 tumepanda daraja. 87 chezaji 10 ya Tukuyu Star, 12 chezaji ya Tukuyu Star amechukua na Yanga na Simba. Tukuyu Star imeteremka daraja.